Kazi kwa nia safi. Leo hii tumekuja kuwakabidhi watu wake tukiwa hapa boda. Tumekuja kwa nia ya kuja kuwakabidhi watu wake ili wamchukue mama yao ambao amepotea kwa muda wa miaka 11. Historia zaidi watu wao wanaweza wakasema vipi alipotea, lakini masala ya historia yake ya nyuma sisi hatuwezi kujua kama madaktari kutoka Malindi Sub County Hospital, kwa sababu sisi tulikuwa naye kwa muda miezi miwili, wakati wa Disemba mwaka 2023 na Januari mwaka 2024.
Je, ungeweza kuwaambia nini wale watu wake ambao leo tuko nao hapa tutawaona? Ungeweza kuwaambia nini kuhusiana na mama huyu aliyekuwa amepotea muda mrefu?
Sina la kusema zaidi isipokuwa ni wao ndo watuambie, je, wana kitu gani wao wa kutuambia, kwa sababu sisi hii ni wajibu wetu, sisi tunafanya na tunafanya based on humanity, kwa sababu si kisa cha kwanza kutokea katika hospitali yetu kubwa ya Malindi Sub County Hospital. Nikikumbuka wakati wa nyuma kulikuwa na watu wa Komoro waliopotea, kunao Mrwanda aliopotea hivyo hivyo katika bahari, ambao wamekaa zaidi ya siku 35 na tukaweza kuwaokoa na wakarudi kwao salama salmini. Na hii leo tunamuokoa mama kama huyu Mtanzania, na hii izidi kudumisha relationship, uhusiano baina hizi nchi mbili. Sisi ni kama ndugu, tunaishi vizuri, ushaona, kusiwe na uhasama. Huenda pia wakapatikana watu Kenya waliopotea. Pia ningeomba watu wa upande huu wa Tanzania wafanye kama sisi vile tulivyofanya, kiungwana kabisa.
Asante sana. Niko na daktari ambaye kwamba leo tumemleta mama aliyekuwa amepotea kwa muda wa miaka 11 na leo hii tunataka tumkabidhi kwa watoto wake na mkwe wake. Labda unajihisi vipi leo tunamkabidhi kwa watu wake? Wewe kama daktari ambao umekuwa naye kwa muda wote unajihisi vipi?
Mimi nasikia vizuri sana kwa sababu huyu mama angeendelea kukaa pale, tulikuwa sasa tunafikiria tumpeleke pengine nyumba za wazee ama tumkabidhi kwa state yenye hatujui angempeleka wapi, lakini sisi tumefanya juhudi mpaka tukamfikisha kwa watu wake. Niko na furaha nyingi sana kwa sababu sasa naona kama muuguzi wa za kiakili hiyo imemwepuka, na natarajia watu wake watampea ile cooperation inahitajika, asikuje akaanza kusumbuka kiakili, kwa tayari alikuwa ameanza stress, na ujue stress ikianza unaenda kwa depression, halafu unaanza kuitwa ile watu unasikianga tukisema huyu ni mwenda wazimu, lakini mama hajafikia hapo na ako mbali. Kwa hivyo tungeomba watu wake wang'ang'ane chini, wamfanye, wamweke vizuri, wamjadiliane na ile mambo ilimfanya pengine kama alitoroka nyumbani, msaidieni asitoroke tena, kwa sababu hiyo mambo ikirudi tunaweza mpata tena Kenya.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Labda kwa majina yako bosi.
Majina naitwa Said Hamid Abdalla.
Said Hamid, unatokea maeneo gani?
Mambrui.
Mambrui, unafanya kazi gani?
Mhudumu wa bodaboda.
Bodaboda. Bodaboda kama bodaboda. Unaiona vipi shughuli?
Shughuli iko hivyo hivyo, maisha magumu kweli.
Na mafuta nayo?
Mafuta iko juu.
Bottom up.
Aslan.
Sawa sawa, inakubalika. Sasa tumekuja kwa niaba ya taarifa za huyu mama Masai.
Ndio.
Una taarifa gani kumuhusu ambayo kwamba sasa hivi ni muda mrefu hajakuwa hapa ndani ya kijiji cha Mambrui, tukielezewa ya kwamba alikuwa hospitalini, na pale hospitalini tumejua ya kwamba amepotea kwa muda wa miaka 11 kutoka maeneo ya kwao, na sasa hivi tumeweza kumuunganisha na watoto wake. Unahisi vipi wewe kwa muda ulioishi naye hapa Mambrui akiwa yuko hapa kuanzia mwaka 2016?
Sisi tunahisi huzuni kumkosa, lakini kusikia alikuwa mgonjwa na kupeleka hospitali amepata huduma, tulisikia raha pia kusikia amepata watu wa kwao, japokuwa tulikuwa tumemzoea tukiishi naye kama mama yetu hapa. Juu kazi ziko chini hapa, tukiwa na yeye tunapiga piga story. Ni mtu mwenye akili zake kidogo zilikuwa mbaya, lakini anaongea. So tumehuzunika kumkosa, pia tumesikia raha venye amehudumiwa vizuri na amepata wa kwao. Tumesikia raha sana.
Unaona kwamba kwake ni bora kuweza kurudi kwao?
Hai, imekuwa vizuri kurudi kwao kwa sababu alikuwa akiteseka kwa kulala ni shida, na lala tu chini ya miti, mvua inampiga, baridi, ndio mpaka kutoka yao magonjwa yote.
Habari yako mami?
Nzuri.
Labda kwa majina yako?
Hadija Salim Omar.
Unafanya kazi gani hapa?
Ya kuuza sambusa, uji, viazi.
Leo tumekujia kwenye kibanda chako Au kwenye biashara yako. Tumekujia kwa sababu ya huyu mama ambaye kwamba maarufu hapa katika kijiji cha Mambrui amekuwa akijulikana kama Mama Masai. Je, unahisi vipi leo tumemchukua huyu mama tukamregesha kule kwao baada ya kuwa alikuwa amepotea kwa muda wa miaka 11?
Nahisi vizuri.
Niweze kukuuliza umeishi naye vipi, umemjua vipi ukiwa hapa ndani ya Mambrui?
Nimeishi naye vizuri. Nilimjua tu kama mtu, yani ilikuwa tunaona ni mtu wa, yani ni mtu hana wa kwao. Yani ilikuwa tunamchukulia vizuri, yani kama binadamu wenzetu, tukimsaidia. Akifika hapa tunamhudumia kama vizuri, tunampatia yani kila kitu tulicho hapa wana ilikuwa namsaidia. Hata kulala pia alikuwa analala hapa.
Na kwa sasa hivi unahisi majonzi labda kwa kuwa hayuko kwa sasa hivi, amerudi kwao?
Hapana, pia si ni vyema venye amepata familia yake vizuri, aishi vizuri na watoto wake. Tumefurahi pia sisi.
Asante sana, Mungu akubariki na wewe. Je, unahisi vipi wewe kama wewe ambaye kwa umezoeana naye huyu mama tumeweza kumkabidhi kwa watoto wake wa kuwazaa kabisa damu yake, hisia yako iko vipi na hilo?
Mimi baada ya siku ile ambayo tulimtayarisha tukampeleka hospitalini, usiku wake nilihisi huzuni sana, manake nimemzoea sana. Baada ya hapo sasa kuwa amepelekwa hospitalini, yani sikuweza kula, yani kufurahikia chakula, yani nilisikia masikitiko makubwa sana. Yani nilihisi kama mamangu ameniondokea. Na baada ya kuja nyinyi sasa kusema kwamba yeye alipata wakwao mpaka ameenda huko, nimefurahika, lakini kama nimeondokewa na mzazi wangu kiufupi.
Pole sana, pole sana mami. Nafikiri unaloliona wewe ni kwamba ni yale mazoea ya kwamba yule mama mmekuwa mmezoeana sana na sasa hivi amekuwa na watoto wake. Bila shaka mama anahitajia watoto wake na watoto wanahitajia mzazi wake. So na ikiwa ile familia imeweza kumpata, je, wewe unaona furaha ambayo kwamba itakuwa na hii familia unaiongelea vipi?
Mimi ni kwa kweli nimeshukuru sana kwa vile yeye amepata familia yake, nimefurahika sana. Kwa sababu yeye alikuwa akikaa mara nyingine akiniambia, Mama Nuru, mimi nataka nipeleke hospitali, niende zangu nyumbani, niende kwa watoto wangu. Najaribu kumuuliza watoto wako wako wapi, sielewi, twawauliza ama twaulizana na majirani, huyu mama kwao ni wapi, twashindwa yani kufupi. Lakini kwa sahihi vile amepata watoto wake ama familia yake, twashukuru sisi, naona raha sana. Lakini pia upande mwingine nina huzuni vile ameniondokea, lakini ya zaidi vile amepata watoto wake pia nashukuru sana.
Asante sana Mama Nuru, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa ile kazi yako ambayo umemfanyia bila ya kujali ya kwamba huyu ni mpungufu wa akili au ana uchafu au ana shida gani, umeweza kucheza ile pati yako kama mwanadamu.
Ya kama tu mama yangu, sikuona uchafu kabisa. Tulimsafisha na majirani watatu, mimi na mamake huyu na mwingine yuko pale ndo nilowaita, tukamshika tukamsafisha sana, alafu ndo tukampeleka hospitalini. Kwa hivyo tumeshukuru kwa vile ameenda zake nyumbani, ingawaje nahisi yani huzuni, lakini nashukuru vile amepata kwao.
Asante sana na Mungu akubariki.
Hakika naweza kusema ni furaha kwangu na hata kwa kijiji kizima kitakapo kusikia kwamba Mama Masai au Magisana yuko katika mikono ya jamii yake. Hakika ni habari za furaha kwangu mimi, kama vile ambavyo nimemlea muda huo wa miaka 6 katika kijiji cha Mambrui Junction, nikidhania kwamba hakungelitokea mtu kuclaim kwamba huyo ni mtu wao. Mimi nasema ninashukuru kwa sababu najua yuko katika mikono salama ya familia na anaangaliwa vizuri kama vile watu wa Mambrui tulivyokuwa tunamwangalia. Nashukuru kusikia hayo na nashukuru sana, najua ataendelea kuishi vizuri akiwa na jamii yake. Nashukuru sana.
Naam, niko na mtoto wa mama ambaye kwamba tulikuwa tumempoteza kwa muda mrefu na sasa tumemleta ili kuweza kumkabidhi mtoto wake. Ningependa tuweze kumsikiza.